Movich ndugu yangu, na kunyoa ulinyoa ukakaa vizuri, lakini mambo yakawa magumu.
La we ndo mpira lakini.
Sawa, nakuja hapo, utaniambia ndo mpira.
Yes.
Huyu ni Movich, ni shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Baraka Mpenja anakuhitaji vile?
Smart Football Fan, SFF SFF.
Smart Football Eh? S?
Mpenja anakwambiaje?
Eh.
Smart Football Fan, SFF SFF.
Mimi nitaishi na Smart Football Fan. Huyu ni Movich, shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Nimeanza naye hivi kwa sababu pale katika dimba la Mkwakwani walipoteza kwa mikwaju ya penalty dhidi ya mtani wao Simba Sports Club, wakatoka vichwa chini. Ahmed Ally akasema wamelala, wamelala hayo. Nitazungumza naye hapa kwa sababu sikuzungumza naye baada ya ile mechi, lakini tunafahamu kuelekea katika mashindano ya kimataifa wanakwenda kuanza dhidi ya ASAS FC kutoka kule nchini Djibouti, na mengi ya kimpira utayafahamu. Hapo naitwa mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Wilvin Trends nyuma ya kamera hii. Nikukumbusha Chimwene Safari, moja kati ya kampuni bora kabisa usafirishaji wa mabasi ambayo safari zao ni kutoka Dar kwenda Mbeya, lakini pia Mbeya kuja Dar es Salaam. Hivi sasa wameleta mabasi mapya na ambayo ni VIP. Nauli ni shilingi 55,000 tu. Ukitaka kupata booking ama kufanya booking ya safari kutoka kwa Wachimwene Safari, Dar es Salaam ni Mbezi, lakini pia Mabibo, na kule Mbeya pia unafanya booking. Lakini bila kuwasahau Bob Park Latest Movies and Series, wauzaji wa pamoja na series kali za kijanja. Dar es Salaam ni Sinza madukani, lakini pia Kinondoni Studio unapata machimbo yao. Karibu hivi sasa mpaka tamati na mengi ya kuzungumza na Smart Football Fan Bwana Movich. Upo vizuri?
Niko poa kaka.
Bwana, kwanza ilikuwaje Tanga? Ulikimbia baada ya mechi wewe?
Hapa mimi nakimbiaje bwana? Hapana, sema mambo yalikuwa ni mengi zaidi. Hususan wale watu ambao nilienda nao Tanga baada ya kufungwa, unajua watu wanagafirika. Jamani tuwai tuwai. Kwa hiyo niko kwenye basi nikamwona general manager Jeni.
Je, ni kishai?
Anambia Movich, nikamwambia bwana tutakutana Dar, mimi Mpenja ni nyumbani. Kwa hiyo tutakutana tu Dar, tutalichambua vizuri. Kwa hiyo ibidi tuwai kwa sababu sikutaka mimi niseme niwacheleweshe watu 26 ambao wako kwenye basi, alafu mimi niseme jamani ngoja nikachambue, itakuwa sio kitu kizuri.
Sio kwamba kwa sababu ya kufungwa ndio maana ukana ngoja nikimbie mimi.
Hapana hapana ise.
Sawa Movich, sawa. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani baada ya kutizama dakika 90 mpaka inafikia hatua ya mikwaju ya penalty? Ally Salim anang'ara bila shaka kudhidi hata Djigui Diarra.
Aise, yani kwa lugha nyepesi tunasema Mwalimu Gamondi alikuwa bora dakika 90. Robertinho alikuwa na bahati kwenye mikwaju ya penalti. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo mchezo ulianza, Yanga walikuwa wako juu kweli kweli, yani walicheza mchezo mzuri sana. Ndio maana hata mashabiki huoni wakisema labda timu yetu mbaya, timu yetu mbovu. Yani kila shabiki ambaye ametoka Dar es Salaam, ametoka Arusha, labda ametoka Mombasa, ametoka wapi kwenda kuangalia ule mchezo wa fainali, ikiwa ni mwana Yanga, walienjoy kuangalia mpira ndani ya dakika 90. Yanga walifanya kila kitu, walikuwa bora sana. Bahati mbaya ni kwamba nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza hazikutumiwa vizuri, lakini kabla ya mchezo nilizungumza na Jeni nikamwambia leo kuna bato nyingi sana. Bato ya fullback, bato ya center back na bato ya central defensive midfield, CDM tunaita pale katikati. Kwa kuna bato hizo tatu. Na kweli Yanga tukianza na Yanga, Mwalimu Gamondi aliingia na approach yake ile ile 4-2-3-1. Ina maana katikati ya kiwanja Mudathiri na Aucho tayari imekuwa ni double pivot ambao wanaelewana zaidi. Iliwapa shida kubwa sana Simba kwa sababu Simba katikati ya kiwanja kulikuwa kuna Kanuti na Mzamiru. Huku Yanga kulikuwa kuna Aucho na Mudathiri. Alafu sasa alikuwa anaongezeka mtu watatu ambaye ni Max, akawa anakuja pale anakuwa watatu dhidi ya wawili. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa. Simba walipoteana eneo la katikati hususan Mudathiri na Aucho zile wanavyo press ilikuwa inawapa shida sana Mzamiru na Kanuti namna ya kuhandle. Lakini lazima tuambie watazamaji wetu kwamba kwa nini walizidiwa katikati Simba? Kwa nini Kanuti na Mzamiru walikuwa ni pressure iko juu, walikuwa wanakatika sana pale katikati? Moja kati ya sababu ni kwamba Chama, Miquissone pamoja na alianza Chama, Miquissone pamoja na Saido walikuwa hawashuki kuja kuwasaidia viungo wao. Tunafahamu Saido sio mzuri kwenye ukabaji, press yake iko chini sana. Tunafahamu Chama naye hivyo hivyo, tunafahamu mtu kama Miquissone naye hakuwa mzuri sana. Kwa hiyo hata mabeki wa Yanga walikuwa wako comfort sana, yani wana relax sana pale nyuma. Uliokuwa unaona namna Mwamnyeto na Baka wanavyocheza kabla ya sababu ya Kibu Dennis na mwenzake Bareke, namna walivyokuwa wanaenda kupress. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanafanya matukio yao mepesi zaidi na ikapelekea Simba kuwa watumwa wa klabu ya Yanga namna ambavyo wanavyoenda kutafuta ile mipira. Kwa hiyo Yanga waliweza hapo, lakini upande wa kulia Yao Yao.
Ya Ukwase Utora.
Yes, bwana, moja kati ya sajili zenye afya sana katika klabu ya Simba. Aliperform vizuri sana. Anatoa somo akiwa anapandisha mpira, anatoa somo akiwa anakaba mpira. Ile shughuli ya kule nilikuwa naona Miquissone jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli, lakini kuna upande Chama alikuwa anaenda kule, alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ambazo kiufundi Yanga walifanikiwa zaidi. Lakini sehemu nyingine ni kwa Mzize. Mzize alileta game nzuri sana. Alitoa pressure kubwa kwa Chemaloni. Kuna muda Chemaloni kuna mipira kama mitatu minne alikuwa anabutua tu nje, yani ile pressure. Na moja kati ya sababu ambayo Chemaloni alizidiwa ni kucheza na Kennedy. Kennedy ni mzito kwenye kufanya pressing, yani kwenda kukimbia na mshambuliaji. Kennedy anafanya zile blushing, yani kukaa kule nyuma na kumaliza. Kwa hiyo ilikuwa Chemaloni aanze kutoka kwenda kukimbizana na Mzize, labda kama Mzize anatokea upande wa kushoto au Musonda anatokea upande wa kushoto anakimbia nao. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwake kuhandle ile pressure. Tofauti ni kwamba labda angecheza na Inonga. Inonga naye tunamuona anavokimbiaga kwenda kumfuata mshambuliaji labda kama ni pembeni au kumfuata mshambuliaji mbele zaidi. Kwa hiyo kwa Kennedy alikuwa ana relax zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga walitawala sana mchezo. Walicheza yani kimbinu. Gamondi aliingia na mbinu kubwa sana. Yanga sasa hivi imetoka katika kipindi cha Profesa Nabi, imesogea. Yanga sasa hivi inakimbia. Yani unavyoona Musonda alivyokuwa anacheza, timu inakimbia. Umeona baada ya sababu ya Fizi, pengine kwangu mimi Fizi angepewa muda zaidi kuingia labda kwenye dakika 50 60. Ni moja kati ya striker ambaye tunamtegemea ataenda kufanya vizuri sana. Moja, anaweza kuficha mali yes, lakini kingine ni kwamba unaona anakimbia pale katika box lake. Yani kuna muda anapokea mpira akiwa pembeni, kuanza kupress kuanzia mbele. Baleke pia umeona tangia ameingia, mtu kama beki kama Mwamnyeto pamoja na Baka, kuna namna fulani walibadilisha mchezo kwamba kuona bwana hawa watu wanatupress kuanzia juu, na bato ilikuwa kweli kubwa kweli kweli mpaka wanachezea na rafu na nini, lakini walisaidia kupunguza mashambulizi kwenda kwenye upande wa Simba. Kwa hiyo tukienda kwenye penati, penati haina mwenyewe. Yaani penati siku zote hainaga mwenyewe. Yote ambaye yuko anakuwa na bahati ya siku hiyo anacheza vizuri, lakini haimaanishi kwamba tuufiche ubora wa Ally Salum. Ally Salum alikuwa bora zaidi kudaka penati tatu, si mchezo. Japo kuna makosa ya kiufundi kupitia kwa marefa hususan lines 2. Yes, lines 2 ambayo kakaa huku. Kuna namna ambavyo Ally Salum kuna mguu alikuwa anatoa. Sasa tukienda kitaalamu tunasema kuna makosa ya kiutendaji ambayo yalitokea, lakini haifichi ubora.
Lakini haifichi ubora.
Yes, kwa sababu kipa akianza kutoka ina maana anakutegea wewe kwamba unaona, yani inakuwa ni rahisi yeye kukuchezea wewe penalty. Yes.
Na kwanza hapa ilianza katika mechi ya Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars ilionyesha.
Yeah, lakini na kitu kingine ni kwamba mtu kama kitu kingine ni kwamba unajua watu wanalaumu sana, labda pengine marefa walikuwa wana tatizo, lakini mbona kwa Diarra alikuwa anamwambia usitoke? Yaani unajua kuna ukakasi fulani unatokea. Yaani kwa Diarra alikuwa anamwambia usitoke, kaa hapo hapo, lakini kwa Ally Salum ilikuwa ni tofauti. Na ndio maana mashabiki wengi wanazungumza hilo jambo, labda pengine refa hakuwa sehemu ya mchezo wa Yanga au waliingia na matokeo yao. Lakini kiufundi kwa pale ambapo tumeona Yanga walikuwa bora. Yaani kwangu mimi Simba kuna namna fulani ya kwenda kujiuliza kwa sababu wamecheza mechi mbili bila kupata goli. Yes, ndani ya mechi mbili wamecheza bila kupata goli, magoli yote ni ya penalti. Kwa hiyo unaona kuna shida sehemu katika klabu yao ya Simba. Na kama tunaenda katika ligi, unajua ligi ni marathon. Una mechi takribani 30. Kama utakuwa unapoteza hivi, kwa mfano umecheza mechi mbili umeangusha, umepata pointi mbili, na maana kuna pointi nyingine umeziangusha, pointi 4. Unacheza mechi 4 unapoteza, unapata labda sare, ina maana umepoteza takriban pointi 8. Pointi 8 tayari Yanga anatangaza ubingwa. Kwa hiyo kuna maboresho fulani, labda tuendelee kuwapa muda tuone mwalimu Robertinho ataibadilisha vipi, lakini vikosi vyote viko vizuri na Ngoma aliingia, tulimuona Ngoma, lakini kazi aliyoipata, je, Ngoma yuko slow sana. Umeona alipata kazi kweli kweli kwa Aucho. Yaani Aucho hana maelezo sana. Yeye anakuambia niletee kiungo yeyote. Mkude aliingia, alifanya vitu vyote ambavyo vinahitajika katika mpira. Kwa hiyo kwangu mimi kuanzia golikipa mpaka position ya mbele kabisa, Yanga walikuwa bora kweli kweli. Japo yes, yani tulitegemea iwe hivyo mpaka na kufika hatua ya penalti, ina maana mechi ilikuwa tough kweli kweli.
Deserve kuwa mechi ya finali.
Yeah.
Sawa. Tuna mengi ya kuyazungumza lakini tujaribu kuishia hapo kwa namna fulani katika dabi ya Kariakoo. Mpinzani wako, amini mtani wako, sio mpinzani. Mtani wako wa jadi Simba Sports Club anaenda kufungua pazia la ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Turiani. Wewe pengine ni baadaye sana dhidi ya KMC baada ya kumaliza mashindano ya kimataifa. Uwanja wa Manungu Turiani na Simba ametokea pale Mkwakwani. Performance inaonyesha katika kiwanja cha away pale Mkwakwani, aenda away tena Turiani.
Unaiona Simba ya namna gani? Japo kama si kiutaalam basi zungumza hata kama Movich.
Ndo anaanza sasa ligi.
Yeye ndo anaanza ligi kuu.
Yes. Faida ya Simba ni kwamba baada ya kupata ngao ya jamii, mentality yao tayari kuna kitu kimeongezeka. Yaani unajua ukipata kombe kuna ile hali ya kujiamini zaidi. Hata kama uko na mchezo bora, lakini kuna ile hamu ya kujiamini kwamba hata ligi kuu tunaweza tukalichukua. Hiyo ni advantage ambayo wameweza kuipata. Lakini kiuchezaji ndani wanaenda kwa Mtibwa Sugar. I say mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu tunafahamu ubora wa Mtibwa Sugar hasa wakiwa katika kiwanja chao cha nyumbani. Na mwaka jana klabu ya Simba ilipoteza pale pale game dhidi ya Mtibwa Sugar, ilipata sare. Nafikiri kuna malalamiko, kuna mechi ambazo walipoteza, malalamiko ya mvua, si malalamiko ya uwanja mbovu, si na nini, lakini ndio hivyo ushapoteza. Kwa hiyo Simba ile ambayo tumeiona kuanzia Simba Day kwenye michuano hii ya ngao, kuna hali fulani ya kuiongeza zaidi wanapoenda kuanza ligi. Moja nimezungumza ile chemistry yao ya namna ya ukabaji ya hususan kuanzia eneo la ushambuliaji kuja eneo la katikati. Mzamiru na mwenzake Kanuti wanapata shida sana wakiwa wanaulizwa maswali na viungo ambao wanakimbia sana. Yaani wanakuwa na shida sana. Yaani hawapati ule muunganiko mzuri kuanzia kwa washambuliaji. Pengine labda kama Kibu Dennis na Baleke watakuwa wanaanza, wana namna fulani ambayo wanaipunguzia majukumu klabu ya Simba hususan katika eneo lao la kiungo pale. Lakini kitu kingine ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Yes, tumeona Mtibwa Sugar na wenyewe wamejimwambafai kwamba wanataka kufika hatua wasema katika nafasi nne za juu ili waende kushiriki katika michuano ya kimataifa hii shirikisho. Kwa hiyo na Simba nao wamepoteza ubingwa wa miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo katikati ya kiwanja ndipo ambapo majibu ndani ya dakika 90 tutapata majibu yote.
Pata majibu sasa.
Yes. Lakini mimi kwangu mimi ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa pande zote mbili.
Kwa pande zote mbili.
Yes.
Sawa. Umemwona Ayubu Rekledi. Nyanda ili kutokea Morocco ipo ndani ya Simba Sports Club. Kama vile ligi yetu imeshaanza kupokea Waarabu sasa, maana zamani ilikuwa ni ngumu, lakini sasa kama ni kawaida Simba kafungua njia.
Sasa Simba anaenda kuwa na magolikipa 5.
Bwana Ayubu,
Wanachezaje katika ligi sasa? Ayubu anaenda kuwa wana magolikipa 5
Hussein Abel, Ayubu, Ali Salim, Aish Manula na Feruz.
na Feruzi watano hao. Sasa itakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini ngoja tuone namna ambavyo itakuwepo. Lakini kwangu mimi Ally Salum sio golikipa mbaya sana.
Ayubu Ali Salim.
Yes, na Aish Manula tayari ana
Yani sasa hivi japo hatujamuona Ayubu, lakini ukiangalia tu hivi Ayubu Ali Salim, kama yeye ndio kocha Ayubu Ali Salim,
na yule mwingine yule alomsajili kutoka KMC.
Feruz ama Hussein Abel.
Yes, Abel. Yes, Abel ni magolikipa ambao wataenda. Ayubu labda anakuja kuongezeka kwa namna ya wanakuja yani Ayubu anakuja kama international goalkeeper. Pengine labda Simba wameangalia katika nadhani kwangu mimi wametafakari katika jicho jingine la kuleta uzoefu hususan magolikipa waliokuwepo kimwacha Aish Manula ambaye hayupo, lakini Ally Salum na huyu Feruz wanahitaji kupata mtu ambaye watawapa uzoefu zaidi kwenda kimataifa. Kwa hiyo kumsajili huyo golikipa kutoka Uarabuni ina maana watakuja kukaa na wale Ally Salum pamoja na Feruz kuwapa mbinu za kimataifa. Unajua hata sisi ukimwangalia Msheli, ukimwangalia Metacha, kuna namna fulani wamebadilika kutokana na Diarra. Yes, hususan katika kuanzisha mashambulizi, hususan katika footwork tunasema umeona Diarra ni mzuri sana katika miguu. Yes, kwamba tunaanza mashambulizi tukishambuliwa yani golikipa inabidi aanze kwa mabeki au kwa kiungo, asibutue tu mpira ukaenda kwa wapinzani ukaja kushambuliwa tena. Kwa hiyo kama wameangalia katika engo hiyo ni usajili ambao ni mzuri, lakini wana mechi nyingi sana. Hatuwezi kuweka garanti kwa kina Ally Salum, hatuwezi kuweka garanti kwa Feruz. Kuna kuumia, kuna kupata kadi. Kwa lazima uhitaji golikipa ambaye ni mwingine ambaye unapoenda kucheza mechi za kimataifa atakuwa ni kiongozi. Yaani Simba ametafuta golikipa kiongozi ambaye atamanage wale wengine waliokuwepo.
Rangi ile haijakutisha.
Rangi?
Nyeupe ile.
Hapana. Hapana.
Yale mafuta yale ya rangi nyeupe.
Hapana, sisi tumecheza na Waarabu sasa ni mwaka jana tumewakanda kweli kweli. Bahati mbaya ilikuwa tu kwenye finali. Kwa hiyo sio tishio kwetu.
Sawa sawa. Mechi iliyo mbele yenu sasa hivi ni dhidi ya ASAS kutoka kule Djibouti. Jicho lako linaitazama Yanga namna gani kuelekea mechi hiyo?
Sidhani kama ASAS wataleta mechi ngumu kwa Yanga. Mimi nazungumza kiufundi zaidi. ASAS ni kama Zalan waliochangamka.
ASAS ni kama?
Zalan waliochangamka. Yes, ukiwaangalia, yani ukiwafuatilia tunaona kabisa level ya mpira ya kwao na kwetu tofauti. Usajili Wa kwao na kwetu tofauti. Tunasema uzoefu wa kwao na sisi Yanga ni tofauti. Yaani Yanga anaenda kucheza hiyo mechi akienda kucheza na underdog. Yaani ASAS ni kama underdog. Yes. Nategemea labda baada ya hapo kama kuna mechi ambayo itafuata ndio kidogo tunaweza tukasema ni mechi ngumu, lakini kama mwaka jana naweza kuzungumza kwa Zalani. Zalani haikuwa mechi ambayo tuseme kwamba mwana Yanga anaenda kutishika kwamba bwana wataenda kututoa au itakuwaje, hapana. Japokuwa mpira wa miguu na maajabu yake, lakini siamini, yani mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba sasa anaenda kuitoa Yanga. Yanga hii ambayo ina Maxi, Yanga hii ambayo ina mwalimu Gamondi, mwalimu ambaye ana uzoefu, Yanga hii ambayo inacheza mpira kiufundi zaidi, inacheza mpira kimbinu zaidi. Kwa hiyo nategemea itakuwa ni mechi yenye magoli mengi. Yaani Yanga atapita kwa kishindo.
Kishindo.
Yes.
Sawa sawa. Bwana Mandonga hapo jana alikuwa anapimwa pimwa kwa sababu hivi karibuni alikuwa pengine ana mechi kule Zanzibar ambayo ni Tosh Cargo anasimamia kupitia kampuni mwenza ya Tosh Sport. Sasa kama kapimwa pimwa jana hivi, maana alitoka kubutuliwa kule na yule si ndo baba mdogo, si mama mdogo. Kwa hiyo kama kiboko yake Golola.
Kiboko wake yule kutoka Uganda, Gorola.
Sasa kama mambo yatakuwa mazuri basi tutamtarajia Mandonga kule Azam. Nataka niwaambie watu wa Mpenja TV kuhusu hawa Tosh Cargo. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Ukichagua Tosh Cargo umechagua mafanikio. Pale Uhuru na Msimbazi, Dar es Salaam, Kariakoo ndipo ofisi zao zinapatikana. Mandonga kama atakuwepo sawa, utamuona Zanzibar. Mzee anasema ile ngumi inaitwaje Wilvin Komba? Ile ngumi ya Mandonga ile. Kizimkazi.
Ila
Ana ngumi inaitwa Kizimkazi Blue.
sikaambiwa apumzike kwanza.
Ndo amefanywa vipimo jana, tutajua leo kipi kinaendelea.
La sema Mandonga ameufanya mchezo wa ngumi upendwe zaidi, asiwe mkubwa.
Kuwa mkubwa.
Wengi tulikuwa tunaangalia tu ngumi lakini hatuipendi.
Kwa hiyo Tosh Cargo ameona kitu kwa Mandonga.
Yes, umeona kitu kikubwa sana. Ni kama vile sisi kwenye ligi yetu, namna ambavyo tunaongeza wachezaji wenye burudisho kama Skudu, umeona yani mpaka vingamuzi vinapanda bei. Kwa hiyo kuna watu ambao wamebarikiwa kuufanya mchezo wa ngumi kuwa mzuri zaidi.
Wa ngumi.
Kwa hiyo kwangu mimi kwa Tosh wamelamba dume.
Sawa. Sawa, basi nikushukuru sana bwana.
Bwana asante sana.
Karibu sana. Huyu ni Movich. Wanamuita Smart Football Fan. Ameyazungumza hapa ya kimichezo hususan baada ya kupoteza ngao ya jamii mbele ya mtani Simba Sports Club katika dimba la Mkwakwani, lakini kuelekea mechi ya kimataifa dhidi ya ASAS FC amesema wale ni kama Zala ni waliochangamka, na umemsikia hapa kuhusu Mandonga Mtukazi, pengine tukashuhudia mechi yake kule katika jiji la Karafuu Zanzibar, ambapo mechi hiyo ipo chini ya usimamizi wa Tosh Cargo, kampuni mwenza Tosh Sport, wanawezesha mambo yanakuwa mazuri. Nikukumbusha habari njema za vijana Real Estate, uuzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1, unapata ofisi zao, unajipatia namna bora ya kupata kiwanja kilichopimwa na hati unapewa papo hapo, bila kuwasahau hawa wataalam kabisa ambao wanatoa kozi ya uandishi wa habari lakini pia utangazaji, Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo kinachotoa kozi hiyo kwa ngazi ya cheti lakini pia diploma. Fika pale Kigoma mjini, kipo pale pale mjini, upate fomu ya kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Mimi ni mtaalamu Aljada Ziza Ali Shentembo, ni Tejado Wilvin kwa nyuma ya kamera hii.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.